Wachezaji na walimu wa mpira wa pete katika wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga wamewaomba wadau kujitokeza kusaidia vifaa pamoja na ukarabati wa viwanja ili kunyanyua vipaji vyao. Wamesema hayo wakati wa michuano ya nusu fainali ya Uchumi Cup inayoendelea wilayani humo na kueleza kuwa hata wao uwezo wanao, tatizo hakuna viwanja wala vifaa, hivyo kuwakwamisha katika kufanya mazoezi.
Wafadhili wengi wanafadhili football, lakini netball hawamesahau. Kwa hiyo tunachoomba, tunaomba kwamba na sisi watukumbuke kwamba na sisi tupo na vipaji vipo na watoto wapo wanaweza kucheza na watu wazima tunacheza. Kwa hiyo tunachoomba ni ushirikiano kati ya sisi na viongozi. Sisi uwezo tunao wa kufanya vitu kama hivyo, tunacheza mpira na vingi. Tunachotaka sana sana tufadhili ni vifaa vya michezo tupatiwe na uwanja, viwanja zetu tuboreshe.
Mwalimu wa mpira huo wa pete wilaya ya Handeni Mawazo Mjela amesema ikiwa watajitokeza wadhamini na vifaa kupatikana, uhakika wa kupata timu nzuri ya wilaya utakuwepo.
Kwa ujumla michezo Handeni kwa upande wa netball ipo, lakini hamasa bado ni ndogo, labda kutokana na wadhamini kwamba ni wachache. Lakini mimi nadhani kwamba wakijitokeza wadhamini wengi, wakina mama ambao wako mtaani na vijana ambao wako mtaani watajitokeza na watacheza.
Mdhamini wa mashindano ya Uchumi Cup ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondo amesema wao kama serikali wameshaandaa viwanja viwili kwa ajili ya mpira wa pete baada ya kuona hamasa ipo, ila pia kuwaomba wadau kujitokeza kusaidia.
Tunawaalika wadau waje kusaidia kuboresha viwanja vyetu. Lakini sisi kama serikali umeweza kuona tumejaribu kusafisha hapa kama mazingira mazuri. Shule zetu za sekondari kama vile Handeni pale tumetoa maelekezo kwamba waboreshe viwanja vyao kupitia kwa fedha ile ndogo wanaoipata.
Hata hivyo, Omari Kingwaba, refa mpira wa pete wilaya Handeni, amewataka wachezaji kujitahidi kufanya mazoezi ili kuweza kufanya vizuri zaidi.
Hawana mazoezi, inafika kipindi wanacheza kwa kutumia nguvu nyingi sana kiasi kwamba yani anakuwa analalamika muda mrefu kuliko kucheza, anatumia nguvu kulalamika kuliko kucheza. Sasa hiyo pia ni changamoto.
Katika mashindano ya Uchumi Cup, hamasa imeonekana kwa baadhi ya wananchi ambapo wamejitokeza kwa wingi katika mashindano hayo. Nikiripoti michezo kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.